Katika muda wa siku 2, barua mbili zimechapishwa, jumbe mbili zinazolengewa mrengo wa CORD kuhusu matumizi ya bustani ya Uhuru ifikapo Juni 1. Kwa upande mmoja, serikali ya kaunti ya Nairobi imetoa kibali kwa CORD kuitumia bustani hiyo, na upande mwingine wizara ya masuala ya ndani kupitia kamanda wa polisi Nairobi imebatilisha idhini hiyo, kwani kuna mkutano mwingine wa ibada papo hapo Jumatano ijayo.
As a government, we have the responsibility to protect both, and unless the person who had booked voluntarily decides they will not hold their rally there, we shall protect their interest.
Kwa upande wake, mrengo wa CORD umesisitiza kuwa mkutano wake utaendelea kama ilivyopangwa na kwamba mkutano huo utaandaliwa sambamba na maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka Day itakayoandaliwa kwa mara ya kwanza nje ya Nairobi mjini Nakuru. Ni kutokana na tangazo la rais mwaka jana kuwa kaunti ya Nakuru itakuwa ya kwanza kuandaa sherehe za kitaifa, wenyeji utakaozungushwa katika kaunti zote nchini. Na huku maandalizi yakikamilika huko Afraha hapa jijini Nairobi, mvutano unanukia.
Tulisema tutaenda Uhuru Park na Uhuru Park tutaenda Jumatatu, Jumatano ijayo, wapende wasipende.
After they lose the IEBC battle, there will be another one. Now it is Madaraka Day. Maybe there will be Sabasaba after that. So I think we as Jubilee should focus on our agenda.
During the presidency of Daniel Arap Moi, at one time, I think it was 1995-96, we were able to hold our Jamhuri Day celebration at Kamkunji while Moi as president was holding his own event at the Nyayo National Stadium. And there was no problem about that. The two events took place and all the events were peaceful.
Kwa kuwa kila mwamba ngoma anavutia ngozi kwake, hakuna upande ambao uko tayari kulegeza kamba kuhusu swala hili. Leila Mohamed, QTV.